Nipo mambo.
Ah, poa mzima.
Mi mzima.
Jamani, mbona umepotea siku hizi?
Ah, nipo harakati tu.
Harakati wapi? Na mbona umekonda sana sasa hivi? Una shida gani?
Ah, si nilikuwa kwenye heavyweight soba, yani kupunguza nyama za tumbo.
Wewe tena.
Mi nilikuwa nimeenda kufanya tizi kwanza la miezi kama mitatu hivi.
Hujaacha uongo.
Ah, so uongo kweli tena. Wewe si unaona zamani mimi nilikuwa bonge hivi mishavu kama unapuliza trumpet. Lakini hapa nimeenda nimekula sana ukwaju. Kule kambini tumelishwa sana ukwaju, basi unajua kila ukwaju
Mm.
Pita jirani.
unaalisha. Mafuta yote nikajikutana yanatoka.
Yanatoka. Jamani, yani umepungua, ila bora sasa hivi hivyo ulivyo.
Hivi
Yaani sasa hivi hivyo ndo vizuri. Yaani umekuwa bora, maana siku ulikuwa na mwili. Sasa akasema yani una matatizo. Ila hivyo hivyo ndo vizuri.
Hapa bado natafuta six pack. Unaona bado nyama nyama zipo.
Utatisha. Yaani utakuwa zinga la handsome boy fulani mwenye hela.
Eti bado upo hapo umepanga hapo.
Mi bado nipo hapo nyuma. Nitaenda wapi ndugu yangu? Maisha yenyewe yapo wapi? Bado nipo hapo hapo. Wewe unakaa wapi sasa hivi?
Mimi mwenyewe na chumba hapo madukani pale kwa nyuma.
Ah, ila uonekani utoki nje.
Hamna, sasa hivi kazi zangu si unajua narudi night sana na nini.
Ah, ndio.
Leo ndo sijatoka kabisa leo. Baba, kwa huku upo mwenyewe pale?
Ah, mi naishi mwenyewe. Naishi mwenyewe, nimepanga mwenyewe. Si unajua harakati maisha kupambana.
Ya.
Nilikuwa na mwenzangu tukatupana hivyo. Kwa hiyo naishi mwenyewe na maisha yangu, napambana na biashara zangu kidogo kidogo hivyo, maisha yanaendelea.
Oh. Kwa bado na kile kiduka chako pale kati.
Ndo kinanipa kula, kinalipia kodi ndugu yangu, nitaenda wapi?
Aise.
Si tupo mwaya, umeadimika. Yaani umeadimika kama nini? Hata kuja kutusalimia na wakati naishi tu.
Habari za saizi jamani?
Salama.
Kwema. Bwana, naona upo na shemeji.
Kwema.
Naam.
Naona upo na shemeji. Shemeji vipi?
Safi.
Sio bwana.
Mi rafiki yangu huyu.
Ah. Rafiki yako.
Mshikaji tu.
Au ngoja. Njoo mara moja basi. Njoo, kuna jambo nikuulize.
Vipi kaka? Mbona sikuelewi?
Ah, sikiliza basi. Unajua nimekaa pale muda mwingi sana. Nikawa nakusikiliza na stori zenu. Sasa mimi ni kijana wangu mshikaji. Kajua mna mahusiano.
Ah, mimi sina mahusiano naye. Mimi yule ni rafiki yangu tu, tumetukuta hapa na shangaa na tuta shemeji.
Ah. Sasa nisikilize. Nipe mimi nafasi ya kuutengeneza huu chungwa chungwa huu. Hii rangi ya malaika hii itoke kwa kunawiri. Unajua hata pale unapokaa, kila nikikuangalia ukiwa unapita, unaenda unarudi na kuangalia jinsi ulivyo, yani unakuwa
Umesikia Dija? Dija? Samani mara moja. Samani mara moja.
Sijui basi nikamsikiliza afu narudi.
sawa.
Sasa pale kwenye duka lako lile, hivi pale unakuwaga na nguo za kiume zile?
Ah, nguo za kiume zipo, ila kwa sasa hivi kwa saizi yako pale sasa hivi hamna, kwa sababu umekonda sana.
Zipo?
Hivi ninavyokuambia umekonda sasa hivi unafikiri masiara.
Ah, bwana kusema yani wewe hata nguo kama hii unataka kusema una?
Umekonda sana. Kwa hiyo sasa hivi nikienda kuchukua mzigo, utanipatia namba yako, maana ile namba niliokuwa nayo imepotea, alafu nitakupigia. Nikishachukua mzigo nakupigia uje dukani kwangu uchukue.
Wow. Basi sawa, mimi yakipatikana mishati hata vesti.
Sawa, nitakuletea mzigo tu. Ukiingia dukani mimi nitakupigia simu, utakuja kuchukua.
Zile naonaga ile brand yako ile sijui no days off zile. Zipo zile.
Yaani zile hadi prova zipo.
Ah?
T-shirt zake zipo, sema kuna mtu kaeka oda. Yaani kwa sasa hivi yani umechelewa kidogo, kuna mtu kaeka oda kwa sababu anakuja kuchukua mzigo wake.
Ah.
Ndio maana nikwambiaje, nikifuata mzigo unataka zile day off, si ndio?
Ah.
Basi nitakuletea. Unataka na nini? Na kuna raba, kuna pensi, kuna
Yaani kama kuna pensi nini
Wewe Hadija, hebu njoo bana.
chaki.
Pensi na laba.
Njoo kwanza.
Basi subiri, subiri, nitakuja kuongeza meza maongezi. Ngoja nikamsikilize kidogo.
Ah.
Nakuja. Nakuja, nisubiri. Nakuja sasa hivi. Mimi rafiki yangu.
Sasa mimi na wewe tuzungumze kuhusu urafiki.
Basi
Mimi nazungumza juu ya uzuri wako na thamani yako.
sawa, nimekuelewa. Kwa vile umenikuta na yule.
Sasa kama umenielewa usiniache hivyo. Sasa unamuelewa mtu afu unatoka unaenda tena kule unaongea nini? Au unaliona ninalokuambia mimi halina tija?
Amna. Mpaka nimekuja hapa nimekuheshimu sana.
Nisikilize. Una uwezo wa kufanya shughuli zako zote ukamaliza, ili ukitoka mimi na wewe hapa tutoke wote tukiongozana mpaka tuende sehemu tukakae, tupate juisi nzuri maridhawa, tule chakula kizuri cha kulika na binadamu.
Sawa, nimekuelewa. Tutafanya hivyo ila subiri nimalize. Huyu hapa rafiki yangu, nimaliza naye kuongea maana tunaongea mambo ya biashara. Utaniachia mawasiliano yako, tutawasiliana, tutajua tutakutana vipi baadaye. Hiyo baadaye.
Wewe mambo ya biashara ya nini bwana wewe? Wewe una biashara gani ya kukatisha maongezi? Hiyo biashara yako yote ifanye kwangu mie. Nitakulipa kwa gharama, nitakudumisha kwa gharama. Hiyo biashara yako thamani yake shilingi ngapi? Faida shilingi ngapi? Mtaji shilingi ngapi? Niambie.
Sawa, nimekuelewa, nimekwambia. Sio kama nimekukatalia.
Watenzi wa kuandika umaskini kwenye vitabu sasa hivi hawapo.
Tutakutana.
Unanielewa unielewi?
Haya, nimekupata.
Watu wa kuandika umaskini kwenye vitabu hivi sasa hawapo.
Kwa kaka unaona kwa kama unamtongoza, si ndio?
Mimi si mtongozi, mimi nimempa thamani, nimemwambia ni mwanamke mzuri. Unajua si hata wewe muangalie mwenye jinsi alivyo. Ukimwangalia kama mtoto, huyu ni mtu mzima kama nilivyokuwa mimi. Nimempa thamani na haja kubwa ya kumtoa pale anapokaa Kibangalo, nimpeleke akakae sehemu pazuri, nitakuwa nimekosea?
Ah, hujakosea.
Ndio hiyo ndio namwambia.
Ah.
Mimi nimekubali, tutaenda.
Au wewe mpenzi wako huyu mpenzi wako?
Yeah?
Hapana.
Namuuliza yule mpenzi wako huyu.
Ah.
Eh? Shemeji yangu kwako?
Hamna. Ah.
Sasa ndio maana naongea kwa sababu pale mwanzo mimi nilipopita, sababu ya kupata yote mimi kusema kweli, nimepita pale nimekusalimia, nikamsalimia shemeji, yote mkakataa kwamba nyinyi hakuna anayeweza kunifanya mwenzake na mwite shemeji.
Oh.
Sasa nimemuita namuelezea yangu, mara kwanza umemuita, mara pili na mimi namuita. Basi labda kama unamtaka wewe niambie.
Ah, kaka anamtaka mimi.
Simu yako iko wapi?
Simu yangu nimeacha kule chaji dukani kwangu.
Sasa mimi nimetaka nikupe hela kwa ajili ya kununua vocha. Ukimaliza maongezi yako ni bipo.
Basi chukua namba yangu, utakuwa unanitumia.
Simu hauna. Hapana, namba yako ningeitaka ningechukua mimi. Nimetaka nikupe namba na vocha. Utaweka vocha. Utanipigia, nitampa mtoto namba yangu akuletee, sawa? Lakini sasa wewe mwanangu naye kwani vipi? Maana yake hii mara tatu sasa nakuuliza. Mara kwanza nimekuuliza pale, mara pili nakuuliza hapa, hii nakuuliza mara tatu kwa sababu nakuona sasa sisi tunaongea faraha, lakini wewe utoki tu umekaa unaama unatiatia uzito wa jambo lenyewe.
Yaani mimi mwenyewe nitaka kuongea naye, sema wewe unaona kama unaniwahi
Kuongea naye nini?
au njoo.
Eh?
Nitaka ndio kuongea naye, mimi si nilikuwa naongea naye pale, wewe umekuja
Unanigharibu.
Mbona mimi siwaelewi? Watu kwa kuongea na mimi.
Yaani wewe unielewi nini sasa?
Mimi huyu rafiki yangu. Sasa anavyosema kutaka kuongea
Ah, mimi si ndio rafiki yako, ila mimi ndo nitaka nikwambie mimi mwenyewe nakupenda, sema wewe ukaniwahi huyo.
Nishakupa hela sasa unaniektia.
haki ya Mungu nakuapia.
Mwambie atoke.
Wewe, mbona sikuelewi na wewe? Eh?
Ah, mimi si
Wewe kumuona mwenzako hapa ananipa hii hela tena 10,000 macho yamekutoka. Wewe maneno gani unataka kuniambia wewe? Mimi si marafiki wewe.
marafiki, lakini si ndo nitaka nifunguke. Mimi nitaka nifunguke basi tukaniwahi.
Mbona sasa umeniharibia? Wewe unajua kabisa mimi naishi mwenyewe, kodi kila kitu najitegemea mwenyewe. Umemwona mtu kaja hapa kanipa 10,000 macho yamekutoka. Unataka kuniambia nini mimi wewe? Nini ambacho unataka kuniambia wewe? Mbona wewe unaziba riziki za watu?
Ah, basi.
Upoje?
Mimi simjui huyu, mimi simjui.
Basi.
Itunge safari yako na mimi.
Sina mahusiano naye.
Nimekuelewa. Itunge safari yako na mimi.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini mimi huyu sina mawasiliano naye yoyote. Sina mawasiliano. Yaani sina.
Haya bwana.
Bana mnenda.
Sio kaziba riziki za watu hapa.
Nenda, huyu ananizibia tu riziki. Mimi mwenzako nalisha mimi.
Mwenyewe sina hela ya kulipa kodi.
Kodi najitegemea mwenyewe. Yule ni rafiki yangu nimekutana naye tu, nilikuwa naongea naye mambo ya huko ya nyuma. Ananiambia ananitaka baada ya kunipa hela.
Ah, nisikilize, nisikilize, nisikilize. Nimekwambia nimekupa hela ya vocha.
Sawa, nimekusikia.
Sawa. Utaletewa namba yangu hapo hapo dukani. Hakikisha unanitafuta na unanipigia.
Sawa, nimekusikia. Mimi nitakutafuta.
Sawa?
Sawa.
Sawa?
Sawa, tuongea.
Haya, poa.
Au umesikia na Ndija? Mimi sawa, mimi sina hela, ila mimi si nitaka nifunguke tu.
Ufunguke kwa muda gani lakini? Hivi kumuona mtu pale kaniita kanipa hela.
Basi basi.